KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Nice wa KASACO Media. Endelea kufuatilia KASACO Media, kuna update nyingi ambazo zinapatikana hapa hapa. Leo bwana, nimekuja na jambo la jana. Siku ya jana bwana, Kajala alivalishwa pete kwa mara nyingine. Ikumbukwe 2022, Kajala alivalishwa pete na Harmonize huyo huyo. Basi siku ya jana tena Harmonize alimvalisha pete mchumba wake kwa mara nyingine tena. Lakini baada ya kuvalishwa pete, Kajala alizungumza maneno mengi. Lakini kuna neno ambalo lilimuumiza sana mahusiano yake Harmonize pamoja na Poshy, yalimuumiza sana kwa sababu vile vitu ambavyo walipanga wafanya na Harmonize wakafanya na Poshy. Kwa hiyo mahusiano yale ya Poshy na Harmonize, Kajala kumbe alikuwa hapendi, alikuwa anaumia sana kwa sababu ni moja kati ya maono yake, vitu ambavyo amepanga yeye na mpenzi wake Harmonize, mara ghafla pap penzi lake kufa, vile vitu vyote basi hawakafanya na Poshy.
Nilikuwa ni my favorite song. Nilikuwa naipendaga sana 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 sana. Then tukaja hiyo tatu misunderstanding. Tulipogombana, yeye akaenda akashuti ile nyimbo, yaani vitu ambavyo nilikuwa nafanya naye, kaenda akashuti na huyo mtu wake. Huyu amechanganyikiwa. Alafu kuna sehemu kuna kitu inapita, hicho nimemkia kwenye suruali, alafu ile suruali ilikuwa ni yangu. Niliboleka.
Basi pia kwenye hii story siku ya jana mastaa walikuwa ni wengi akiwepo Garabii, Mwijaku.
Mdogo wangu Garabii, ole wako. Garabii, ole wako, ole wako. Ole wako namna hiyo. Kajala, I love you so much. Nakupenda sana from the bottom of my heart. Kutoka kwenye moyo wangu. Sam cha upole, unamuona mama Kajala, mtunze huyu baba. Mtunze, enjoy maisha. Garabii, iwe mwanzo na mwisho. Na kuomba Garabii usionekane una mkosi. Kajala, promise me yes or no. Kajala, say yes or no. Kajala, please. Kajala, say yes. Yes. Say yes, Kajala, please. Look at them. Look at them. Are they happy? Wow, wow. Baby, nataka niweke kidogo. Kidogo baby. Wow, wow. Love is beautiful thing. Look at them, look at them. Ndugu yangu ume
Walikuwepo watu wengi siku ya jana, lakini pia ilifanyika Zanzibar kwenye boti. Watu wengi wanatamani sana kuimagine hiyo feeling ambayo Kajala kama Kajala aliipata siku ya jana. Alipendeza sana, lakini familia yake ilikuwepo, mtoto wake naye alishuhudia kwa mara nyingine tena kwamba mama kweli nyota yake ni kali. Mpaka Harmonize pia anarudi kwenye system. Yaani sasa hivi Harmonize anakuambia 2026 tukutane kanisani tumalizane. Hamna maswala maana imevunjika, sijui imekuwaje, sijui imefanyaje. Basi kikubwa hasa ni kukupa update zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii ni KASACO Media, endelea kutazama KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
2, 3, 4, 5, wote. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Nine. Woo! Ten. Oh! SK forever! This time is forever, ladies and gentlemen. It is forever, right now. Yeah. Make some noise. OMG.
Garabia hatakujua nani kaandaa shughuli yote hii, aloisimamia mapambo, kila kitu dambu dambu.
Mke wangu hawezi kuongea.
Ili atujibu.
Alright, kwanza that's my best day. She said the best day of my life. I don't know, best day of the year, I don't know. But it looks real nice now. Ideas, materials, in terms of okay, tufanyeje wapi, it's Mama Mara.
Paula, thank you very Very much. Thank you.
That's my first daughter.
Thank you. Ni Paula.
That's my daughter. Babake Nazu.
Imagine.
So she did a good job.
Amefanya kwa ajili ya penzi la mama yake.
And thank you so much, Paul. Thank you so much, Pops.
Yeah.
And it's like a joke.
Wow. Watoto wachache wenye moyo kama wachache.
Unajua, so deep. Jack. It's like a joke, but she came up with an idea. Nikasema kwamba Mama Pao akasema kwani sio unafanya this, like you can put it together events and propose, nataka iwe hivi, mvae hivi, design iwe hivi.
Look at Paula.
So I was so interested.
Yuko emotional Paula.
Na mama akamwambia kwamba kwani sio unafanya hiki kitu, understand?
Analia maskini.
That's so nice.
Paula analia, she's crying.
So tukasema okay, acha tuone atafanyaje, but she done everything well.
Wow, Paula. She's crying.
Mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. So thank you so much, Mama.
Pigeni makofi kwa Paula.
We really appreciate that. God bless you. Thank you so much.
Mpeni makofi.
Good job. Yeah. Good job.
Thank you. Thank you very much. Asante Mungu Baba wa mbinguni. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Sasa hivi sasa Mungu amekwenda kufungua baraka. Alhamdulillah kwa sisi wa Kristo. By the way, you look so amazing. You look so amazing. Natural. Kajala, una glow mama. I'm so happy for you. My lovely one, my sister-in-law. Wenye vijiba vya roho, kazi kwenu ndugu zanguni. Milima ikutani, binadamu wanakutana. Kilichopangwa na Mungu binadamu huwezi kukiembua. Utakienguaje? Children, Kajala children kabisa. Ndugu yangu, children. Nisamee Kajala, mdomo wangu una furaha.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.